Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, hii hapa ni G24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Mkuu wa misaada wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths amesema Jumanne huenda kuna njaa katika mkoa wa Tigray nchini Ethiopia. Martin anaeleza eneo hilo kwa miezi kadhaa kumekuwepo na uzuiaji wa fursa za kupeleka misaada na imepelekwa 10% ya kile kilichohitajika katika eneo hilo lenye vita. Martin aliliambia shirika la habari la Reuters katika mahojiano kuwa ombi lake lilikuwa rahisi, ruhusuni hayo maroli yapeleke misaada. Tatizo hili limekuzwa kibinadamu, linaweza kurekebishwa kwa serikali ya Ethiopia kuchukua hatua, alisema Martin. Vita viliibuka miezi 10 iliyopita kati ya wanajeshi wa serikali na vikosi vitifu vya Tigray People's Liberation Front TPLF ambavyo vinadhibiti eneo la Tigray. Maelfu wamefariki dunia na zaidi ya watu milioni 2 wamelazimika kuhama nyumba zao kutokana na mapigano hayo. Tulibashiri kwamba kulikuwa na watu 400,000 waliopo katika hali kama ya njaa, na dhana ilikuwa kwamba ikiwa hakuna msaada wa kutosha utakaowapa wangeingia katika janga la njaa, alisema Martin, akimaanisha tathmini ya Umoja wa Mataifa ya mwezi Juni. Kwenye taarifa nyingine, waasi wa Houthi nchini Yemen wakaribia kuchukua mji wa Marib. Mamia ya wapiganaji wameuawa kwenye mapigano makali mwezi huu baada ya wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani kuanza upya mashambulizi kwenye mji wa Marib wenye utajiri mkubwa wa mafuta na ambao ni ngome ya mwisho inayoshikiliwa na serikali kaskazini mwa Yemen. Iwapo waasi hao watauteka mji huo muhimu, basi sauti yao kwenye meza ya mazungumzo itaongezeka kwa kuwa serikali haitakuwa na udhibiti wowote upande wa kaskazini. Hali hiyo pia inazua wasiwasi kuhusu zaidi ya wakimbizi milioni 2 wanaoishi kwenye makambi baada ya kutoroka kutoka maeneo mengi ya nchi. Tishio la Marib limekuja miaka 7 baada ya waasi kuchukua mji mkuu wa Sanaa ulioko kilomita 120 mashariki mwa Marib. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.